Subscribe Mwananchi Digital.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo tungependa kufahamu, nyinyi kama chuo mnafanyaje katika kipindi hiki cha ugonjwa wa corona, mikakati ambayo mmeiweka katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona katika kipindi hiki ambacho chuo kimefunguliwa. Sasa sijui mmeandaa vitu gani, mazingira yapi kwa ajili ya wanafunzi kuweza kujizuia na maambukizi ya virusi vya corona?
Yeah, kwanza ninashukuru sana kwa kututafuta kuongea na sisi. Sisi kama chuo, bahati yetu nzuri ni kwamba tunao wanafunzi wachache, sababu tunao wanafunzi wa mwaka wa kwanza na mwaka wa 4 na wa 5. Hatuna mwaka wa pili na wa tatu, kwa hiyo namba zetu ni ndogo, tunaweza tukazimudu. Kwa hiyo kitu ambacho tumefanya, kwanza tumechukua taratibu zote ambazo tumeelekezwa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wote na wafanyakazi wanapoingia kwenye gate tayari wana vitakasa mikono au sanitizers. Lakini vile vile tumehakikisha kwamba kwenye maofisi na madarasa kuna sehemu za kunawa mikono kwa maji tiririka, na wafanyakazi kuvaa barakoa wakati wako kwenye mikusanyiko ya watu. Lakini kitu cha msingi ambacho tumehakikisha kufanya ni kwamba madarasa yetu tumehakikisha ile social distance, kwamba kati ya kiti na kiti kuna nafasi ya mita 1 au zaidi, kuhakikisha kwamba wanafunzi hawabanani darasani. Lakini kitu kingine, madarasa makubwa tumepunguza, tutakuwa tunayarani kwa shifts. Kwa hiyo shift zenyewe tutakazofanya tutakuwa tuna face to face teaching ya uso kwa uso, lakini ambayo iko supported na kujifunza kwenye mtandao. Kwa hiyo tume create online platform ambapo mwalimu kwanza ataweza kuwasiliana na wanafunzi kwa kupitia kwenye mtandao na kuexchange kutumia Zoom platform. Alafu baada ya hapo wanaingia darasani kwa ajili ya kudiscuss na kupokea maswali na kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao watakuwa hawajaelewa wamepata nafasi ya kuuliza. Kwa njia hiyo tutapunguza muda ambao wanafunzi wanahitaji kukaa darasani kama ili kuweza kuwa na shifti kama zaidi ya moja kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio mikakati ambayo tumefanya. Lakini vile vile tunapima temperature pale wanafunzi wanapoingia na wafanyakazi ili kuhakikisha kwamba wale ambao hawatakuwa wana matatizo tunawapeleka sehemu husika. Ila tunafikiri kwamba hii vita ili kuweza kuishinda ni ule uelewa wa wanafunzi. Kwa hiyo tuna kampeni za mara kwa mara kuingia kwenye website yetu kuonyesha wanafunzi, kuwakumbusha ni jinsi gani corona inasambazwa na jinsi gani ya kujikinga na jinsi gani ambavyo wanapaswa wao kujikinga wao, lakini vile kuwakinga wanafunzi wenzao wasiweze kupata maambukizi. Tumeunda kamati ya COVID-19 ambayo inaongozwa na naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia masuala ya utawala na fedha. Hii inao wajumbe kama 7-8. Kuna madinzi wa faculties wote, tunazo faculties 4, kwa hiyo madinzi wote ni wanachama wa members wa hiyo kamati. Tunao mganga wa chuo yuko kwenye kamati, rais wa wanafunzi yuko kwenye kamati, dean of students yuko kwenye kamati. Na hii kazi yake ya kamati ni kuratibu mwenendo wa COVID chuoni na kuweza kutoa taarifa kwa Vice Chancellor, na kama kuna haja ya kuwasiliana na vyombo husika tuweze kufanya hivyo. Kwa hiyo kimsingi hizo ndio mikakati ambayo tumeweka na tunafikiri kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itatusaidia kuvuka.
Na kuhusu swala la barakoa, kutakuwa na ulazima wowote kwa wanafunzi kuwa na barakoa muda wote wanapokuwa kwenye mazingira ya chuo?
Hili swala la barakoa lina changamoto zake. Tunaweza ukaweka sheria ya blanketi kwamba mwanafunzi yeyote avae barakoa, lakini kuna taarifa za kutosha tu kwamba barakoa inaweza, watu wengine wanaathirika kwa kuvaa barakoa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ambaye yeye nimekutana naye akaniambia kwamba akivaa barakoa anakata pumzi kabisa. Kwa hiyo sasa ukisema ni lazima uvae barakoa ndio uingie darasani, ina maana kuna watu wengine unaweza ukawazuia kuingia darasani kwa sababu ya kutokuwa na barakoa. Lakini kitu kingine ambacho sisi tuna observe ni kwamba serikali yetu haijapitisha sheria ya kuvaa barakoa. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuendeshe kampeni ya uelewa ili mtu avae barakoa kwa kujikinga na kuwakinga wengine. Wale ambao watakuwa na matatizo ya kiafya tusiwalazimishe kwamba lazima uvae barakoa hata kama unakufa nalo, ila ni kumencourage mtu ambaye anaweza akavaa barakoa bila kumdhuru aitumie ili kujikinga yeye. Kwa hiyo kwenye swala la barakoa hata ukiangalia kwenye machapisho tunatoa tunasema encourage. Tuna encourage watu wavae barakoa bila kusisitiza, kwa sababu kama mwanafunzi kukaa darasani kama anakaa siku nzima amevaa barakoa, na kuna taarifa ambazo kwa sababu hata wataalamu wa afya wenyewe wanakinzana, wengine wanasema kuvaa barakoa kipindi kirefu ina athari kwa afya yako wewe unayevaa barakoa. Kwa hiyo tuna encourage watu wavae barakoa pale ambapo haidhuru afya zao wenyewe.
Sawa, nakushukuru sana Profesa kwa muda wako na huo ufafanuzi wako.
Asante sana.
Subscribe Mwananchi Digital.